Kwa makosa ya kusingiziwa ya ugaidi. Makosa ya ugaidi ni makosa mabaya sana. Kifungo chake kinaweza kuwa cha maisha, ukipona pona sana miaka 35. Kabla sijakamatwa wakakamatwa walinzi wangu ambao leo ningependa kuwatambulisha mbele yenu, mjue wale makomando wa MBOWE waliowekwa gerezani miaka 2 kwa ugaidi, niko nao hapa jukwani, wanalinda raia na mali zao. Makomando kama njoni mbele hapa. Hawa vijana ni wanajeshi, wamepigana vita katika nchi mbalimbali kwa niaba ya jeshi la wananchi wa Tanzania, sio ugaidi. Wameliwakilisha taifa letu kwenye vita Kongo na maeneo mengine kulinda amani duniani. Jeshi likawatelekeza, MBOWE likawahitaji, nikawavuta wakaja kwangu kuwa walinzi. Wakageuka sasa sio wanajeshi, ni magaidi kwa sababu wanamlinda MBOWE. Wakakamatwa, wakateswa, wakasulubiwa, wamekaa gerezani miaka 2. Lakini penye haki, haki haipotei. Hatimaye waliachiwa huru na hatimaye serikali ikakiri MBOWE sio gaidi, kwa sababu Watanzania na dunia yote mlikataa MBOWE sio nini? MBOWE sio nini jamani? MBOWE na makamando wake sio nini? Sisi sio magaidi, sisi ni watetezi wa haki za binadamu. Asanteni makomando.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.